Hichi chuo si cha leo, hakikujengwa leo wala jana. Hichi chuo kimejengwa miaka mingi, na huenda pengine alikijenga hichi chuo alikuwa ni mtu huyu mmoja, na huenda huyo alikijenga hichi chuo hayupo tena duniani, lakini matunda yake anayapata huko aliko. Kwa hiyo na sisi polisi, msidhani sisi hatufi. Sisi polisi ni binadamu kama nyinyi, na tunajua kama kuna kufa, tunajua kama iko siku ya mwisho kila mtu atafanya nini? Atalipwa kwa alichokichuma. Sawa? Kwa hiyo inapotokea mambo kama haya, na sisi kama jeshi la polisi hatupasi kufanya nini? Kuweko nyuma. Hizi ndio amali, ndio mambo ya heri ya kutanguliza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na mimi kama mkaguzi wa sheria hii, kama polisi, kama binadamu, kama binadamu ambaye nitakufa, kama binadamu ambaye nitahitaji kwenda kulipwa, kama binadamu ambaye nitahitaji amali zangu za heri ziwe nyingi, kama binadamu ambaye nitahitaji niingie peponi, niepukane na moto, basi na mimi sina budi kufanya nini? Kuchangia kama hicho. Kwa hiyo hii haitakuwa mwisho. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho kitatokea katika kuwekeza kwa ajili ya kukitanguliza, kwa sababu cha kwako ni kile ambacho umemtangulizia Mwenyezi Mungu. Hichi ambacho tunakula huku duniani kinaishia huku duniani, lakini hichi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atajalia mpaka kufikia kuchimbuka tena saruji hii, basi atakuwa Mwenyezi Mungu ananilipa kama analipa huyo muasisi wa chuo hichi. Na sadaka hii tunaitoa pia imrudie tena huyo ambaye alianzisha madrasa hii.
Amin.
Sasa sadaka hii Mwenyezi Mungu awalipe wazee wetu wote walioshatangulia na jamaa zetu wote.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu atujalie kidumu hichi madrasa. Nyinyi ndio muende mkae walimu wa madrasa hii, nyinyi ndio muende mkatangaze madrasa hii. Mimi naamini kupitia madrasa hii tutapata fadhila kubwa sana, kwa sababu huenda pengine chuo hichi kilichoanzishwa basi tayari kimeshatoa walimu wameenda kufundisha sehemu mbalimbali za Tanzania ama nje ya Tanzania. Kwa naamini leo kuanzia hapa basi watatoka walimu wataenda kufundisha sehemu mbalimbali za dunia. Walimu wazuri wataenda kusomesha vyuoni, wataenda kusomesha maskuli ili kujenga taifa lenye watu ambao wameelimika. Kwa mimi niwatakieni kila la heri, naendelea kuwasisitiza kwamba tukitunze chuo hichi. Kwa hiyo kutoka hapo sasa niko tayari kukabidhi